Zenu. Na wasalimu wote popote mlipo, na kabla nifanye jambo lolote, ningetaka wale ambao ni wa TikTok, Apostle Lawrence 254, Apostle Lawrence 254 TikTok, wale ambao ni wa Facebook, Jesus Signs and Wonders International Church, Jesus Signs and Wonders International Church, wale ambao ni wa YouTube, Jesus Signs and Wonders International Church. Na usisahau ya kwamba tunafungua television inaitwa Best TV in Africa. Best TV in Africa. Best TV in Africa. Iko jikoni, Mungu akijalia, kwa sababu tunajua kwamba tunategemea Mungu, kwa sababu ya kwamba sina dona ya utu, najua Mungu atatenda. Nahubiri na kanisa inaitwa Jesus Signs and Wonders International Church. Niko hapa Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Niko Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa Nairobi, ni kwa sababu ni neema ya Mungu. Nakwambianga huwa nimetoka mbali kwa sababu kazi yangu ya kwanza ni kuchunga. Na ninajua ya kwamba maandiko yanasema alimtoa Daudi kwenye machungani na akaweza kumleta na akamtia mafuta na akawa mfalme katika Israeli. Kwa hivyo ya kwamba nakukaribisha pale, wewe uko hapo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kwamba nilikuwa na ajali wiki iliyopita tarehe 6. Na ninaomba Mungu kwa sababu ya kwamba unaona ya kwamba sijaguzwa, lakini gari ni light off, gari imeisha. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya hayo, kwa sababu ya kwamba ni mkono wa Bwana umenihifadhi. Kumbuka ya kwamba tukisoma katika Nehemia 4 inasema ya kwamba wakati ulianza ujenzi wa ukuta wa Jerusalem, maandiko inasema kuliinuka watu, kuliinuka Sanbalati na Tobia, wakaweza kujaribu kupinga ule ujenzi. Kumbuka ya kwamba tulikuwa hapa siku ya Christmas na si kwenda Christmas. Unaweza ukaona hii ni shimo ambayo ni choo ya kanisa. Hii ni choo, naweza ukawamulikia hapa wakaona hii ni choo, na nilikuwa natarajia hiyo choo ikaweza kujengwa leo. Hapa najenga choo hii ni ya kanisa, sio nyumba yangu. Mimi namjengea Mungu. Ukiangalia hapa utaona ya kwamba hii ni mipaka ya kanisa hii. Natarajia hapa ni kama quarter acre. Hizi zote ni material, hizi zote ni material, na nataka niwaonyeshe kile ambacho nafanya. Wewe ambaye uko mbali, wewe nyinyi ambaye mko Amerika kule Georgia, nyinyi ambaye mko Dubai, nyinyi ambao mko kule akina Muthoni Norway, nyinyi ambao mko US kina Shiko, wale ambao wako kule Uturuki, na wale wako kule China, wale wako kule Netherlands, wale wako kule Poland na Canada. Washirika wangu, hii ndio kazi ambayo nataka kufanyia Mungu. Hii kiwanja nataka kujenga yote, na ikiwezekana kukiwa na uwezo niweze kununua viwanja zingine kadhaa hapa ili ziwe za parking, kwa sababu maono ni makubwa. Kwa hivyo ya kwamba ningekukaribisha ya kwamba nikwambie, ukisoma Waebrania 11 maandiko inasema ni imani ni kuwa na hakika na mambo yasiyotarajiwa na mtu. Ni imani, ni mkono inavuta mambo mbali. Buka ya kwamba nikichunga pale nyumbani nikwambia, namwambia mama yangu nitakwenda Nairobi na hakika ya kwamba nitatoka huko na utajiri. Zile mali baba yangu aliacha, ninajua ya kwamba nitazipata kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu hii. Nataka kujengea Mungu nyumba. Hakuna mwingine Nairobi wa familia yetu ako na shamba Nairobi, lakini kasema shamba la kwanza nitamnunulia Mungu ili ya kwamba jina la Bwana likainuliwe. Ningetaka kwamba nikukaribisha kwa sababu ya kwamba nikushukuru wale ambao wote walionifariji pale kwa mkasa wa ajali. Kumbuka hii ni ajali ya pili. Ya kwanza ilikuwa pale kwa mto, nikaingia kwa mto hii ya Jiro na gari ikakuwa right turn off na nikabebwa na maji nikielekeshwa Ruai. Lakini kumbuka ya kwamba sikutoka hata na alama, na hata sasa unaniona sina alama, na ni Mungu amenijalia neema. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba wale ambao wanamtumainia Mungu, maandiko inasema ni kama mlima Sayuni, hawawezi wakatingizika. Niko hapa kwa mjengo, natarajia kuanza. Ilikuwa nianze rasmi leo, ninagojea mafundi Nagojea chuma kwa sababu ya kwamba nataka kujenga kwanza choo na nijenge mahali pa kuweka matanki ya maji, kwa sababu ya kwamba ninajua ya kwamba ukiamini inatendeka, ukiamini Mungu inatendeka. Vita hii yote napitia, wacha nikwambie, hii vita yote napitia ni kwa sababu hii kazi nafanya. Kuna watu natoa katika ufalme wa giza. Usidhani shetani anafurahi. Kuna watu natoa katika ufalme wa giza. Kuna watu natoa katika ufalme wa shetani. Kuna watu natoa katika ufalme wa pombe. Kuna watu natoa katika ufalme wa umaraya. Kuna watu natoa katika ufalme wa wizi. Kuna watu natoa katika ufalme wa uchawi. Usikumbuke anafurahi. Maandiko yanasema Paulo, msichana mmoja anawafuata, anasema ya kwamba hawa watoka kwa mtumishi wa, ni watumishi wa Mungu aliye juu sana. Kumbuka ya kwamba alipokemea pepo ilifanyikaje? Alitolewa nguo na akapigiwa kwa soko. Usitarajia kwamba mtumishi wa Mungu afanye mema apendwe, na ukipendwa na wote ya kwamba huna kitu. Wale ambao wako na kitu ndio wanapigwa. Angalia Daudi anapigwa na Sauli ili ya kwamba maono yake ikufe. Angalia Jefitha, Waebrania inasema ya kwamba Jefitha, Waebrania wa Waamuzi 11, Jefitha alitupwa na huyu jamaa ni shujaa. Alipo mama yake akaolewa kwa Gileadi, wakati ya kwamba hakuna watoto wakazaliwa. Walipokuwa wakubwa wakasema Jefitha hatarithi kwa maana ni mwana wa malaya. Haijalishi kule umezaliwa, haijalishi umetoka wapi, lakini inajalisha ni nini Mungu ameweka ndani yako. Ni nini hii Mungu ameweka ndani yako? Hiyo ndio itafanya yale mambo ambayo yaliyozikwa kwenu yaweze uweze kuyachipua na kuyachibua na kuchipua hizo visima walizika sio rahisi. Utapitia kwa vifo, utapitia kwa mioto, utapitia kwa kukataliwa, utapitia kwa maneno mengi. Nimeanguka na gari, watu wameongea mengi, watu wameongea mengi. Wale walikuwa mashahidi wangu walikuwa pale, tulikuwa na my brother, tulikuwa na watu ambao ni watu yetu hapo, ndio walinibeba na gari. Gari ilianguka almost 600 meter, utaona kwangu hapo, lakini watu wataongea tu, wakuongea wataongea. Waliongea habari ya malaya Rahab. Maandiko inasema Rahab aliinuliwa wakiongea. Ninajua kwamba hata wewe wameongea mengi yako, hata wameongea kushindwa kwako, hata wameongea kutokufanikiwa. Wewe mhubiri, usife moyo, never give up. Hata kama washirika watakuacha, yule ambaye ningetaka uombe Mungu asikuache ni huyo Mungu ambaye alikuita. Huyo Mungu ambaye alikuita, umwambie umpembeleze asikuache. Ni kwa sababu Jefitha alitupwa na wale walizaliwa pamoja. Mama akaitwa malaya, Jefitha akaitwa mwana wa malaya, lakini kuna Mungu wa raundi tu. Ninajua kwamba unaweza pitia mambo mengi, lakini mbegu, nilikwambia, sikiza hii, magugu yanamea bila kupandwa, magugu yatamea bila kupandwa, na mahindi itamea. Uniambie wewe mtazamaji wangu, unatazama uko wapi? Mahindi itamea bila kupandwa, mahindi itakuwa bila kupaliliwa, mahindi itakuwa, itapatana na wadudu, itapatana na magugu, itapatana na mambo mengi, isipolimiwa na mwenye kuipanda, isipolimiwa na mwenye kuipanda, ile mahindi haitaweza kukua. Nimekuambia magugu yatakuwa pasipo msaada wa mtu, pasipo, kwa maana haina faida. Vitu zile hazina faida, hazina adui. Wale watu ambao hawana faida hata community hawana maadui. Wale watu hawana faida hata kwao hawana maadui. Lakini kama uko na faida kwa hiyo familia, lazima utapigwa. My friend, lazima ukaushe kichwa yako. Waseme njia hii hakuna, waambie iko, katika jina la Yesu Kristo. Daudi akakuta ya kwamba Sauli amesema ya kwamba atakayeua Goliathi atapewa msichana na watu wao hatalipa kodi. Ilitokea nini? Eliabu ndugu yake ndiye alisema ya kwamba wewe umeachia kondoo nani? Wewe ni mtu ambaye ni bure. Lakini Daudi akageukia mtu mwingine. Haijalishi, usife moyo kwa vyovyote. Calling yako iliyo ndani yako ichochee mpaka ikue kitu. Daudi akageukia mtu mwingine akasema, kesho Goliathi, hautatukana Waisraeli. Lazima kuwe na mtu katika familia atakayetoa hizo nyumba za matope, atakayekuwa na maono, aambie watu ya kwamba inawezekana. Juzi nimekuwa na watu ya kansa, umeona? Mimi nakwambia hiki kipawa ni kuitwa, nimeitwa na Mungu. Nakwambia kazi ya kwanza ni kuchunga. Nimechunga boma tatu. Boma ya kwanza miaka 4, boma ya pili miaka 2, boma ya tatu miaka 2, miaka 8 ikapotelea hivyo. Lakini nilikuwa na maono, nilikuwa naambia mama yangu Nairobi kwa na nitaenda. Kwa hivyo haijalishi kile unapitia. Nimekuambia gari imeanguka. Siwezi kosa kujengea mtu nyumba juu ya gari. Niko na zingine ziko parking hata haziendi. Na baba yangu alikufa na level ya baiskeli. Kwa hivyo ya kwamba unaweza ngojea Mungu naye akugoje. Kwa hivyo ya kwamba ni uchukue juhudi, uende utafute Mungu, mkutane hata kama ni mlimani, mkutane hata kama ni kwa kazi. Isaia 38, Hezekia aliugua, lakini alipougua maandiko inasema Isaia akaja akamwambia jigawe utakufa, lakini alioneshana kazi. Ndiposa anafanya hii kazi. Hii ni mawe hii. Hii ni mawe hii, hata kuna ingine imetapakaa huku nataka ikusanywe. Kwa maana mjengo unaanza hapa. Hapa ndipo naanza TV. Chini najenga kanisa na maofisi juu na television juu. Na itaenda viral, mtu ambaye hakusoma. Kwa sababu kuna Mungu. Mungu hajalishwi na masomo. Mungu hajalishwi na masomo. Lakini anajalishwa ni nini kiko ndani yako. Aonavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo hivyo itakavyokuwa. Hata kama ni mshirika, shika maono ya pasta wako, shika maono yako, umwambie Bwana, kusonga nitasonga. Angalia vile niko, Mungu ametenda, mimi sina jeraha kwa sababu ni Mungu amenilinda. Kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba wewe uko hapo, na ungekuwa kwamba wewe unaweza sikia kusupport. Hata hatutaki wengi, tunataka mmoja tu aseme ya kwamba nataka kusupport maono, maono, maono hii nataka kuisupport. Niko na vijana wengine nataka waende ukule nchi za Euro. Niko na vijana wanaenda nchi za, kwa hivyo mimi nalea watu wakienda. Niko na watu all over the country. Na ninajua ya kwamba anointing is beyond human understanding. Ukisoma Isaiah 61 inasema Roho wa Mungu juu yangu, amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika moyo na walionyanyaswa wapate haki, walio wagonjwa wapate kupona, watangaziwe mwaka, waliopakwa mafuta ya maombolezo wapakwe mafuta ya furaha. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba never give up, usife moyo hata kama utaachwa peke yako. Yule ambaye anakuambia uachwe na Mungu tu, kwa sababu ya kwamba ninajua kama Mungu atakuwa upande wako, hata maadui wawe wote, haijalishi yale unayoyapitia. Kwa hivyo my brother, my sister, nyinyi ambao mnahubiri injili hii, ikawa mtapitia changamoto mingi, nataka ya kwamba ujitie moyo wewe mwenyewe. Wacha kueleza washirika shida zako, wacha kuwaeleza shida yako, kwa sababu ya kwamba wale ndio unawahudumia. Mbona uwaelezee? Wale ni wakuje kwako, kwa sababu wewe ndio umeitwa. Kama Mungu atatuma kunguru, ataituma yeye mwenyewe, sio utaitisha. Yeye mwenyewe ndiye atatuma kunguru, yeye mwenyewe ndiye atatuma kunguru, yeye mwenyewe ndiye atatuma msaada, liwalo na liwe. Hata kama ulikuwa na mpango wa kwenda nje na uone mambo ni kama imesongomana, never give up. Kuna njia nyingine, ukijaribu hii, jaribu hii. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba hii ni kokoto hii, hii ni ya kukoroga hii. Najua hujawahi ona hii ni kokoto hii. Hapa kuna lori. Hii ni kama lori ngapi Boni? Ni kama lori tatu. Na hapa na kukoroga hapa kunataka lori kama almost 20. Ni kama lori 20. Mawe kama hii ni mawe ngapi hii? Kama lori 10. 10. Kichanganya na mchanga. Mchanga hapa ni lori ngapi? Lori kama 4 na mchongo ile yote ni mchongo na kuna mawe. Kwa hivyo na niko na mawe mengine lori 9 kule Ndarugu. Already imelipwa hii jenge hiyo ikuje. Kwa hivyo nataka nikuambie wewe ambaye unatazama, anasema nitabariki kazi. Mimi ni mkulima na mfugaji. Kazi. Ukiangalia hapo kwa Facebook utaona niko na shamba Naivasha, nalimia Naivasha, nafuga ng'ombe za nyama na nimepanda pyrethrum na nimepanda vitu zinaitwa pumpkin.
Malenge. Kwa hivyo naomba Mungu hizo miradi zote. Kwa hivyo nataka ku create job ya vijana hapa, najenga maofisi ya kompyuta, wale ambao ni wa online, wale wakifanya kazi usiku na mchana, niweke wifi kubwa, niweke internet ambayo iko na nguvu, ili niweze ku create job vijana kazi, ili ya kwamba wasikae idle, wakae wale wako Kenya wafanye kazi Kenya, wale wataenda wataenda tu ni sawa, kwa sababu ya kwamba ikawa labda naweza kosa watoto wengi wa kuzaa kimwili, lakini niko na watoto wengi wa kuzaa kiroho. Nataka nikwambie comment hapo kama uko na swali hapo, kuna comment section na kuna like hapo na kuna follow. Kwa hivyo nataka nikwambie nyinyi ambaye mlienda ng'ambo, niwaambie usilale. Hii mashamba yote hapo huku inauzwa. Hii ni mashamba yote huku. Ukiongea na wenyewe vizuri utanunua. Wacha kukaa tu Amerika, wacha kukaa tu Dubai, wacha kukaa tu China. Umeenda kutoa baraka ili ulete kwenu, na Mungu wa uzima atawabariki. Hapa ndio tunataka kujenga madhabahu pande hii. Madhabahu tunajenga hapa hivi madhabahu. Let me show you. Sasa ikae hivi kwa sababu ya tuko na maono. Tukiongea na wale vizuri wataniuzia zile mashamba, na kwa sababu sitaki iwekwe parking, nataka parking iwe kando na Sunday school na shule ya music. Kumbuka mimi ni mchezaji wa gita na mimi naimba. Ingawa asipokuwa mimi ni prophet, mimi niko na vipawa mingi. Mimi naimba, mimi nafundisha, mimi nacheza gita live, utaona hapo, utaona na kazi ya Mungu iendelee. Kwa hivyo nataka kutarajia parking itakuwa kando, parking itakuwa kando kwa sababu ya kwamba maono ni wewe, Mungu aingilie kati. Kwa hivyo naomba Mungu wa mbinguni, hata kama huna kitu wewe niombee, hata kama huna kitu ya kutoa wewe niombee tu. Kumbuka mtumishi wa Bwana, kile ambacho anataka Mungu ampatie. Ile maroli yote imemwaga hapa kanisani, nikianza hakukuwa na gari hata moja, hata mimi sikuwa na gari. Na saa hii hizi lori zote zimemwaga hapa ni za washirika, hakuna lori ya mtu imemwaga hapa. Hii ni ya washirika wamemwaga. Na nilikuwa na watabiria na waambia ya kwamba mtanunua magari. Sasa pale hakuna parking, hata nahofia Sunday ikifika hakuna gari zinapita kwa sababu ya kufunga. Kwa hivyo natarajia ya kwamba maombi yako ni ya muhimu, msaada wako ni wa muhimu. Hata kama utasema ni chuma mbili, ni chuma tatu, ni sawa. Sio wingi. Yesu aliangalia yule mama, alichanga kidogo tu na akasema kwa sababu ya moyo wake yeye ndiye amechanga mingi. Kwa hivyo niseme nini? Niko hapa, unaona niko jua na mimi si sijali, nimekuja na nimekuwa pale na Uber, nikaja na pikipiki, na ni kwa sababu ya kwamba Mungu anaweza. Kwa hivyo ya kwamba nataka nikwambie, karibu sana. Kabla TV kuje, changia Best TV in Africa. Kwa hivyo nimekuambia kwamba ni mwanzo mdogo, utaanza na kidogo, naye Mungu atapanua maono yako. Ninawapenda sana, nawapenda sana. Kwa hivyo ya kwamba ningekwambia alika mwingine hapo, wewe mgonjwa wa kansa. Kumbuka nilisema watatoka India waje Kenya. Umeona hapo wale wamepona kanisani kansa. Kansa ni ugonjwa wa kuua. Angalia wale wamepona sukari, walikuwa wanajidunga. Angalia wale ambao ni pressure wamepona. Mimi sikuitishi hata peni, wewe leta mgonjwa, hata kama hana hata dururu, wewe leta yeye apone, aone Mungu tu. Akiona Mungu, hayo mengine baadaye, hayo mengine baadaye. Ndiye atasema ya kwamba naenda kupeleka sadaka ya kushukuru, na Mungu wa uzima atakubariki. Alika hao wa kifafa, hao wazimu ambao wanashikwa na makamba, walete. Nimeombea watu wengi sana pale wazimu, na umeona hapo online. Mbona unajifunga? Wewe kuja pale na kuanga on Tuesday kanisani, nakuwa on Tuesday saa 2. Kwa hivyo ukiingia kwa Google uweke Jesus Signs and Wonders International Church, utaletwa mpaka kanisani. Tuesday niko na huduma, mimi ni nabii kuanzia saa 2. Wednesday ni deliverance saa 8.
Hiyo ni masaa ya kutoa mapepo ile ambayo imekatalia kwako, kipawa kinafanya kazi na Mungu wa uzima atakubariki. Niseme nini? Tupatane hapo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sana nakualika kanisa, hata leo maombi kesha nakualika kuja pale. Nikwambiaga ya kwamba mtumishi wa Mungu aendagi na Friday. Friday inaachagwa ilikuwa Friday. Ni siku ya kuinua spirit yako, kuchochea nguvu zako. Ni kama vile mtu anaenda gym, atainua kachuma kadogo siku ya kwanza, akienda ya pili atainua kakubwa kidogo, atainua, ataenda akiinua mpaka awe anainua heavyweight, kwa sababu kiroho hivyo ndivyo inaenda. Usipoomba hautakuwa na nguvu za kiroho. Nani alitufundisha kuomba? Yesu, na ni mwana wa Mungu. Akaenda mlimani na akafunga siku 40, na hata hatosheki na hizo, alizidi kuomba mchana, anafanya kazi. Mimi niko mlimani from the year 2000 gong, na mpaka wa leo naendanga gong, mpaka wa leo naendanga. Sikuwa na gari, sikuwa na kitu. Nilikuwa naambia watoto wangu wataenda ng'ambo, watatumia ndege kama matatu. Hivyo ndivyo ili happen, kwa sababu yu ni Mungu, na pia kinena ni kinywa cha Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie, never give up. Kama umemkosa kwa kutoa, enda mlimani, na Mungu wa uzima atawabariki na kualika kwa maombi. Hata kama utakuta pasta hayuko, wewe lilia Mungu, kwa sababu nilienda kivyangu mlimani na nimeona mambo mengi sana. Tulikuwa tunapanda basi pale railway zinaitwa mwa, na nilikuwa nalipia watu pesa twende na wao mlima wa shirika, hawakuwa na pesa, lakini saa hii magari inaachwa nyumbani, hata mengine haijagurumishwa, hata ingine nahofia isiharibike betri, kwa sababu Mungu alikuja kulingana na vile tulimtafuta. Kwa hivyo tafuta Mungu kwa uvumbi na uvumba, na usione mtu anakuchekelea ati umeomba Mungu leo haujapata, umeomba Mungu kesho haujapata. Usiniambie ati kufungiwa nyumba ni kukosa Mungu. Mimi nilifungiwa, lakini zaidi ya yote Mungu akaja na akatuinua. Kwa hivyo nikisema nini? Mungu wa uzima akubariki. Ni yale masaibu yote unapitia, Mungu ayatatue mashida ya moyo, ya roho yako na mwili wako na matatizo yako. Siwache nikuombee. Wacha nikuombee. Baba, ni asante kwa watu wote wamenitazama Bwana. Naachilia uponyaji mahali popote walipo Bwana. Walio mahospitalini Mfalme, naachilia uponyaji. Wale ambao Mfalme wa ajabu wamelemewa na mizigo, wale wameachwa na jamii zao Bwana, wamekataliwa. Baba, ninaomba wakubali Jehova, ili ya kwamba wale waliowakataa waone kuna Mungu arudi tu. Asante Bwana, tutakapokutana na hao watu, Mungu wa rehema, tasema wewe umewabariki na umewainua. Waponye wote Mungu, watoe hospitalini wale wako mfalme na mfalme na misiba, mfalme wa ajabu, wafariji mioyo yao. Wanaweza kosa kuwa watu wako fariji, lakini we Yesu kuwatembelea inatosha. Asante kwa matatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo ni watakuamini. Sema amen. Mungu wa uzima akubariki sana. Ukitaka kuokoka, ukitaka tu kuokoka, ukitaka tu kuokoka, inua mkono wako moja moja, weka kwa kifua, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimekiri Yesu ni Bwana. Inua mikono yako. Baba, ni asante. Naombea watu hao wote wameokoka dunia mzima Bwana. Ninaomba navunja mikataba yote ya shetani, madhabahu za kinyumbani za kuwafinyilia kama zile zilikuwa za wana wa Rekabu zikaondoke kwao Bwana. Fariji na wainue, wafanye kitu Mungu, kuanzia leo waanze mwanzo mpya. Mungu alema wakitoka utoke pamoja na wao, na wakirudi urudi pamoja na wao. Zaidi ya wote wapatie watu walio na nguvu ya kuwalea kiroho. In Jesus name. Receive that word. In Jesus name. May God bless you. Mungu wa uzima akubariki. Tupatane hapo Friday kwa kesha. God bless you. Leo jioni. Amen.